Sana umepata bahati ya kuzungumza na Amis Zagaro au ukipenda unaweza kuniita DJ Nea, anaongea kutokea maeneo ya Mivumoni hapa jijini Dar es Salaam.
Karibu sana kutokea Mivumoni hapo.
Asante, nashukuru. Mimi nilikuwa nataka nizungumze na mgeni wangu hapo, mgeni wetu hapo studio.
Anakusikia.
Sawa sawa. Ni kwamba serikali inaamua kuandaa zabuni au kuandaa taratibu zinahusiana na mikopo katika halmashauri zetu, lakini unakuta wananchi wanakuwa na maswali mengi na matatizo yanayokosekana watu wa kuweza kuwasemea au kuwasikiliza. Je, kama wao waliwahi kulifikiria hilo, je, kuna utaratibu wote ambao wameuandaa ili kuweza kuwasikiliza wananchi? Kwa sababu hili ni tatizo, sisi kwa watu wa chini tunaelewa hicho kitu.
Umeeleweka?
Nimemwelewa. Unajua ndio maana tuko EFM kwa sababu ndo kama ulivyopiga simu, ulichokizungumza pia ni sehemu ya tulichokipata kutoka kwako.
Asante.
Ni kwamba sisi tumeanzia pia katika ngazi za chini kuwaelezea pia kuhusiana na hizi fursa tuwekane sawa vizuri. Then ndio maana tumekuja kwenda kuambia jamani, twendeni kupitia hizi ngazi za halmashauri ili tuweze kupata nafasi ya hizi zabuni za umma. Cha msingi tu ni kwamba serikali pia inazidi kufungua wigo mkubwa wa kukusikiliza wewe. Ndio maana tumesema pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii tupo. Ukiingia kwenye Instagram PPRA_Tanzania, kama wewe ni mtu ambaye una simu janja huko Instagram, kuna maswali ambayo tunajibu siku zote. Lakini vile vile kupitia radio kama hii EFM, radio pendwa kubwa, tumekuja hapa tumepewa nafasi, na wewe pia inabidi ukituuliza maswali tutakwambia. Lakini pia tutakupatia namba ya simu mwishoni ambayo utakuwa unapiga pale ambapo utakuwa na shida yoyote ile na masuala ya tenda za serikali au zabuni za umma, na tutakujibu. Tutakupatia pa mawasiliano ya barua pepe, tutakupatia tulipo pia ili uweze fanya nini.
Sawa. Kwenye line nyingine pa. Hello.
Hello.
Hey, habari ya kwako?
Nzuri, unaongea na Rachel Ninja kutoka kwenda Dar es
Recho, tokea wapi? Dar es Salaam sehemu gani?
Tabata.
Tabata. Karibu sana Bi Recho.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza, maana sasa hivi niko na kikundi changu ni kidogo.
Sema redio yako ungepunguza sauti hapo ungetisha sana Bi Recho.
Okay. Swali langu nilikuwa ni hivi.
Bado unatupatia mwangwi. Redio yako unaweza kazima au kupunguza sauti tukusikie vizuri.
Okay. Hello.
Yes, nakusikia.
Yaani mimi nilikuwa nauliza swali langu maana ndio nimefuatilia mjadala wenu. Nina kikundi, yani kikundi changu tuko kama watu 10.
Yeah,
Na nilikuwa natamani kweli kufuatilia kupata hizo tenda za serikali maana tunapika.
ndio.
Sasa muongozo sijajua, maana wamesema nikisajili kwa nani, kwa halmashauri, alafu nikishatoka kwa halmashauri ndo nitakutana na uongozi wa hao TANEPS au inakuwa samani, lakini
Una kikundi, kwa hiyo unataka kufahamu utaratibu jinsi ulivyo. Kwa ufupi.
ndio.
Bi Recho na kikundi cha wajasiriamali, sio?
Ndio.
Kinajihusisha na shughuli gani?
Tunapika.
Mnapika. Kwa hiyo mnaweza mkajiunga kwenye masuala ya catering au mapishi.
Ndio.
Hapo wewe halmashauri utakapofika waambie tu halmashauri kwamba sisi tunataka kujiunga na tenda za serikali. Wao wanatakiwa watume jina lenu PPRA ili PPRA iwe kwenye orodha. Halafu baada ya hapo watawasaidia nyie jinsi ya kuingia kwenye huo mfumo wa TANEPS, au hata wewe ukiingia unaweza ukajisajili kwenye mfumo wa TANEPS. Baada ya hapo ukijisajili kama kikundi. Ni hatua hizo tu. Hilo jina litatumwa PPRA na halmashauri, sio wewe utakayelileta. Kwa hiyo kuwakumbusha tu kwa wale maafisa maendeleo kwamba tumeni jina letu PPRA. Na unaweza pia ukatupigia simu kutuambia na sisi pia tukawawea, lakini wakituma obvious tunawaweka kwenye orodha yetu na unaweza ukajiona pia.
Okay.
Sawa, Bi Recho, namba ya simu itatangazwa hapa pia, utaiandika namba ya simu ya PPRA.
Sawa, shukrani.
Okay. Naam, 0772937937. Kama una swali, niko na PPRA hapa. Anahusika kabisa na masuala mazima ya kudhibiti ununuzi kwa umma. Kwa hiyo ni wewe tu pale ambapo tenda za serikali zinapotangazwa, kama utakuwa umejisajili kupitia mfumo mzima wa usajili manunuzi wa TANEPS, basi itakuwa nafasi yako kuweza kupata ajira hii kutoka serikalini. Kwenye line, hello.
Hali zenu hapo studio?
Salama, habari ya kwako?
Amani imetawala pande hizi za Mkuzi, Muheza, Tanga kwa Wabondei hapa.
Karibu sana.
Bwana, kwa upande wa jina, kwa faida ya wasikilizaji na Watanzania wote kwa ujumla, unaongea na Dari Food Furniture, Dari Food Furniture.
Ndio.
Mimi nilikuwa nahitaji kujua kitu kimoja. Baada ya kuwasikiliza kwa weledi sana, nimebaini kitu kimoja kimenifurahisha sana kwamba wenyeji au Watanzania wanapewa priority sana. Umeona? Kwa hiyo nahitaji kujua kuanzia Januari hadi sasa Novemba, ni Watanzania wangapi waliomba hizo tenda au zabuni na wamefanikiwa kupata, baina ya wageni na Watanzania, takwimu yake ile statistics yake ikoje? Dari Sudi Furniture na wasikiliza hapa.
Asante sana. Hizi takwimu PPRA huwa inafanya ukaguzi kwa kipindi cha mwaka mzima wa fedha, na sheria inaitaka PPRA iweze kuwasilisha hiyo taarifa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9 kila mwaka. Na mwaka huu uliopita tayari tumeshaiwasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Waziri. Sasa ya kuanzia Januari, endelea kutegea sikio tu, itakapofika kabla tarehe 30 utaweza kupata nafasi ya kufahamu. Tuna kitabu kikubwa sana kina taarifa nyingi sana za ununuzi. Lakini pia nikwambie sio tu hivyo kwa wageni, hata watu wa Tanga pale zabuni zote ambazo ni za ujenzi ambazo ni kuanzia bilioni 1 kushuka chini ni kwa ajili ya watu wazabuni watakuwa wanapatikana Tanga tu, na kuanzia milioni 200 kushuka chini kwenye masuala ya huduma na bidhaa ikiwa ni pamoja na hizo furniture unazozifanya au samani ni kwa ajili ya watu wa Tanga tu. Kwa hiyo kuna fursa pia za kwako wewe hapo Tanga ambazo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe Mtanzania ambaye uko Tanga, na hivyo hivyo kwa kigezo hicho hicho kwa mikoa mingine. Alafu kwa taifa kwa ujumla, zabuni ambazo zinaanzia hiyo bilioni 10 kwenye masuala ya ujenzi haziendi nje. Kwa hiyo upendeleo uko vizuri, na kama ulivyosema unataka kujua takwimu, tusubirie ripoti kubwa kabisa itakayokuja.
Sawa, kwenye line hello.
Hello.
Hey, habari.
Salama, habari za kazi?
Safi, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Wanazungumza Newton kutoka Mbezi Beach.
Karibu sana.
Asante, nimesikiliza vizuri mada ya leo.
Ndio.
Ila ninachoomba PPRA lazima, kwa sababu shida hapa ipo kwenye manispaa, inawezekana watu wakazungumza sana kwenye masuala ya usajili wa vikundi. Nafikiri waweke utaratibu mzuri wa kuweza wa encourage hawa maafisa maendeleo wawe makini kwenye swala zima la usajili, kutuma majina ya watu. Maanake watu wanaweza vikundi vikasajiliwa na majina ya kumbe PPRA. Mwisho wa siku watu wanaweza kurudi pale pale kwenye kuilaumu serikali na nini, kumbe watu wachache tu ndio wamekwamisha zoezi hili.
Hilo tumelipokea vizuri kabisa.
Nafikiri ndio maana kuna namba ya simu pia na barua pepe kwamba inapotokea pengine jina lako unahisi kama bado halijaenda, namba ya simu nadhani lengo pia ni hilo au?
Wiki iliyopita, amini wiki kadhaa zilizopita, mwanzoni mwa mwezi wa 11 nadhani.
Ndio.
Nadhani kwa tarehe 10, tarehe 8 hadi 10. Tulikutana na maafisa na viongozi wa idara za maendeleo ya jamii nchi nzima, walikuwa Dodoma. Kwa hiyo tulizungumza nao pia, afisa mtendaji mkuu wa PPRA Bwana Eliakim Maswi alizungumza nao pamoja na alikuwepo pia katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wizara ambayo inahusika na maendeleo ya jamii, na pia alikuwepo. Tuliwaeleza kwa undani zaidi au maafisa maendeleo ya jamii umuhimu wao wa jinsi ya wao kuwa ni mlango wa hizi fursa, na walikuwa tayari zaidi. Na tunakopita, kwa mfano juzi tulikuwa tunafanya hii elimu kwa umma pale Ilala, maafisa maendeleo ya jamii wa kata pamoja na hiyo halmashauri walikuja na wakapata maelekezo mazuri sana, pamoja na Kigamboni na sehemu nyingine tulizozunguka. Nikwambie tu kwamba huu ni mkoa wa 9 tunapita kwa kutoa elimu hii. Kwa tunaamini kabisa maafisa maendeleo ya jamii wanatusikia vizuri na wako tayari, kwa sababu wako tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufikisha hii azma yake na nia yake.
Okay, nimesikiliza iko kipindi cha zabuni, lakini swali langu mimi nimejikita kwenye swala la hivyo vikundi kutokana na vikundi vingi viko maeneo ya mikoani huko vijijini, ambao kwa namna moja au nyingine wengi wao elimu yao ni ndogo zaidi. Kwa hiyo nahisi kutakuwa na matatizo mengi kwenye mwongozo wa hivyo vikundi. Sijui mmejipanga vipi juu ya kuwasaidia hivyo vikundi.
Naam, ni kweli, na kikubwa ni kwamba Hata katika kampeni yetu ya kuzunguka tumepita pia kwenye vijiji mbalimbali. Kuna vijiji kama Laela huko Sumbawanga, Rukwa, Kalambo huko tumepita, kunapita vikundi tumepita Manyara huko Mbulu, sehemu mbalimbali tumepita vijijini, kwa sababu tunataka tuwaambie kwamba hizi fursa sio za watu wa mjini, ni fursa za wote. Kuna maafisa maendeleo majamii kule ambao wanawasaidia katika kuandaa zile katiba zao, na kule kuna vikundi vingi sana. Sasa hivi vikundi huko waliko pia kuna halmashauri. Zile halmashauri zinatoa kazi, na vile vile kuna taasisi nyingine za serikali ambazo ziko pia kule. Kwa hiyo kuandika katiba huwa wanasaidiwa wengi. Na nikwambie tu ni kwamba tunaendelea kurahisisha utaratibu. Baada ya miezi mitatu ijayo kutakuwa kuna huu mfumo utaboreshwa zaidi, huu ambao tunauzungumzia, alafu itakuwa unaweza wewe kuingia kwa lugha ya Kiswahili na kwa kutumia simu ya kitochi. Hii sio ya kupapasa hii, simu ya kitochi. As tunavyoongea sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho tu za kumalizia hicho ninachokuambia. Ndani ya miezi mitatu tuanze ili tukio la kuweza kusajili kwa kutumia simu ambazo sio simu za simu janja. Kama ambavyo siku hizi unasikia wanasema Facebook, unaweza ukatumia Facebook ukiwa na simu ambayo sio simu janja. Hata mtandao pia utaweza kutumia simu ambayo sio simu janja. Lengo ni kuwafikia hawa ambao umewaita wako pembezoni na ambao labda hizi simu janja zinaweza zikawa sio nyingi, lakini pamoja na yote utaratibu huu unaofuatwa ndivyo ambao utakaofuatwa na wata shiriki tena za serikali. Na uzuri siku hizi dokumenti nyingi za serikali ziko Kiswahili.
Yes, 0772937937. Hello.
Hello.
Hey, habari?
Salama bwana, kwema.
Kwema, nani anaongea tokea wapi?
Naitwa Baraka Lucas Masije nikiwa Kigamboni hapa.
Karibu sana Baraka toka Kigamboni.
Asante. Mimi bwana nataka nichangie hii mada yenu hii.
Pole sana. Naona ametoweka bwana Baraka. Pengine sasa tungezungumza kuhusiana na changamoto katika mnapokuwa mnatoa hizi tenda za serikali. Changamoto zipi ambazo pengine mnakutana nazo?
Changamoto kwenye zabuni za umma, cha kwanza ni imani ya wananchi kwenye utoaji wa tenda za serikali. Hiyo pia ni changamoto. Wananchi, baadhi ya wananchi wanaamini kabisa kwamba sio swala lao, yani wanaamini kwamba masuala ya tenda za serikali ni mambo ya watu fulani hivi. Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu sio kweli. Hii ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, sio giants. Kuna tenda za mabilioni, kuna tenda za mamilioni ambazo ni kwa ajili pia wananchi wa chini. Kama kufanya usafi wa taasisi fulani inahitaji mtaji gani jamani? Kawaida tu gloves zinauzwa shilingi ngapi za kuvaa zile? Lakini vile vile kama hao vijana ambao nakwambia wamepewa zabuni ya milioni 70, wao walichokifanya waliweka imani yao zaidi kwenye ile taasisi ya bodi ya korosho. Ile bodi ya korosho ikafanya tathmini, ikagundua kwamba wanapungukiwa kidogo mtaji, wakaingia nao mkataba, wakawapa advance. Wakanunua material, wakaanza kufanya zile kazi pale. Baada ya hapo wakapata certificate ya kwanza. Certificate ni kwamba umepiga hatua fulani ya kazi ambayo unatakiwa kulipwa. Baada ya ukaguzi wakapewa zile fedha, wakamalizia kazi yao, wakapewa mzigo mzima, wakapata faida. Kwa hiyo ipo njia nyingine ambayo ni nzuri zaidi ambazo zinatumika kwa lengo la kukuwezesha wewe. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba hatuna mtaji mkubwa, hatuna mtaji, hapana. Lakini kwa wenzetu pia wasomi ambao wametoka vioni, kuna kazi nyingine tunaita ni kazi za huduma za kitaalamu, za huduma za kitaalamu kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiingereza tunasema ni what? Consultant services. Hizi zinataka wewe tu na elimu yako uliyokuwa nayo. Kwa mfano kutuandikia sisi kitu kinaitwa mpango mkakati wa mawasiliano, kuiandikia taasisi fulani. Kuna watu wametoka chuoni ndo kazi zao kufanya labda tathmini au kuchora mchoro fulani hivi wa jinsi ambavyo, kwa mfano hii EFM mmefanya partition, si ndio? Kuna watu ambao ndio kazi zao hizo za kufanya partition na zinatoka kama tenda za serikali. Kwa sababu tume una hiyo elimu, unaweza ukapata, na mtaji ni wewe na akili yako na watu wako kadhaa ambao mmejiunga pamoja mkaufanya. Kuna vitu vingine ambavyo vihitaji hata mtaji wa kusema mtaji nitapata wapi. Sasa mtu akikuuliza, kwani tukisema kwamba kuna interview inafanyika Musoma, unafikaje? Mbona watu wanafika? Si ndio?
Watu wanafika, lakini kuna kitu kidogo ambacho kinakufanya wewe unaanza kurudi nyuma kabla hujajua ni nini. Usiogope kuvuka mto kwa sababu tu unahisi ukifika pale hautakuta boti. Kumbe boti zipo. Bora uende hadi fukweni pale, alafu utaona kama kweli inaweza kavuka au nisivuke. Kwa hiyo sogeleeni hizi tenda za serikali, undeni vikundi. Na PPRA ipo. PPRA, mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Tuko kwa ajili yako. Na taasisi za serikali zinatenga hizi fedha, zinakukaribisha wewe. Wao wanavyozidi kukupatia wewe tenda, na wao pia wanazidi kuandika rekodi nzuri kwenye vitabu vyao kwamba tumetoa tenda kwa ajili hii. Na serikali hii ya awamu ya 6 imepanga kutoa huduma, amekutoa ajira zaidi ya milioni 7 kwa vijana. Sasa watu wanadhani hizi ni zile ajira za kusema kwamba huyu anafanya kazi taasisi fulani, huyu ampata kazi taasisi fulani. No, kuna hizi ajira ambazo ukipata wewe zabuni ya kujenga ukuta utaajiri watu 20 au 30. Mama pia ambaye amefanya upishi atakuwa amepata ajira na tajiri wenzake kwenye kikundi chake watakuwa 20, watapata hela. Na wakati mwingine fedha wanazozipata ni zaidi ya mishahara ambayo watu wanaipata umma, zaidi ya mishahara ambayo serikali inalipa watu. Fikiria kama watu wamepata tenda ya milioni 120, hapo si kuna faida nyingi. Wanaweza kupata milioni 50. Na hiyo ni tenda ya muda fulani, ikiisha wanafanya nyingine, ikiisha wanafanya nyingine. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kujipatia kipato, na hii serikali yetu ya awamu ya 6 ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inawaona hasa vijana ambao pia ni wabunifu. Njooni jamani kwenye tenda za serikali, tufanye kitu tupate fedha ambazo zitatuinua kiuchumi.
Yes, hello.
Hello, habari ya asubuhi.
Safi, habari yako?
Salama, naitwa Ausi Mkwachu kutoka Dar es Salaam Temeke.
Karibu.
Ya, nafuatilia kipindi kuhusiana na hizo fursa. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba tenda nyingi za serikali zinahitaji mtaji kidogo. Kwa mfano, kama utaomba tenda ya ujenzi, it means kwamba utatakiwa uwe na kamtaji kidogo ambako mpaka utakapoandikiwa certificate ndipo uweze kulipwa. Sasa changamoto ni huu mtaji. Kwa hiyo vikundi hivi vidogo vidogo vinakosa huu mtaji wa kuanzia. Kwa mfano mimi nina kikundi changu, lakini tunashindwa kuziendea hizi kazi kwa sababu hatuna capital. Sasa PPRA wanatusaidiaje watu wa aina sisi?
Sawa.
Nilitoka kuzungumzia hilo, lakini nikuongezee pia kwamba kwa sasa serikali ni moja. Zipo pia njia nyingi za kupata mikopo. Zipo njia nyingi za kupata mikopo, unaweza ukazifuata pia. Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pia inatoa mikopo, ukienda halmashauri wanatoa mikopo, ukienda kwenye hizi tunaita microfinance za serikali zinatoa mikopo. Usiangalie taasisi moja, zipo nyingi. Microfinance inatoa mikopo. Kuna baraza la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi la taifa, inaitwa National Economic Empowerment, NEC, na pia inatoa inawezesha wananchi kwa namna moja na ina mifuko mingi sana ambayo inaweza kukuwezesha wewe. Cha msingi ni kwamba mimi ninachoshauri wananchi wengi tutege sikio pale unaposikia taasisi fulani inazungumzia jambo lake. Pale huwa kuna fursa. Kwa mfano ukisikia kuna taasisi fulani ambayo inatoa mikopo inazungumza ya serikali, isikilize vizuri. Pale kuna mwanya wa kupata pia mtaji. Lakini nimetoka kuelezea mfano wa hawa ambao walibebwa na taasisi kwa sababu wamefanya kitu ambacho ni imani, wamewaamini, taasisi ikafanya kazi yake ya ndani ikawapatia ka advance. Wakanunua materials, mkuta unajengwa pale pale tunaposimamia, sababu serikali pia inatoa msimamizi wa hiyo kazi.
Yeah.
Wakafanya kazi na maisha yakaendelea, wakaingiza milioni zao 70, ukitoa mtaji na nani unapata faida yako, na vijana wanaendelea na kazi vizuri kabisa pale Mtwara. Naamini pia Dar es Salaam pia wapo, hatukupata nafasi ya kuwatembelea wote kwa sababu ya muda, lakini pia Dar es Salaam kuna mifano mingi hasa ya wanawake ambao wameshapata tenda za serikali na maisha yanaendelea.
Sawa. Kwenye line hapa kuna mtu mwingine pia tumsikie pia. Hello. Hello.
Hello.
Hey, habari?
Salama.
Yes, nani anaongea tokea wapi?
Ongea Ramadhani Muba kutoka Gongo la Mboto.
Karibu sana Muba tokea Gongo la Mboto hapo.
Asante sana.
Ah, huyu bwana anataka jitambulishe tu. Sawa. 0772937937. Yes, ndo namba kama una swali, maoni ama ushauri basi ni wakati wako. Kwenye line, hello. Hello.
Halo, habari hapo studio?
Safi kabisa, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante, nabahatika kuongea na Keshuka Ole Keshuka, na pia simu hii moja kwa moja kutoka Dodoma.
Karibu sana tukiwa Dodoma.
Na asante. Leo ni jambo zuri na ni neema, kwa sababu hapa ndo tunaanza kuona manufaa ya utandawazi. Lakini kuna changamoto ambayo ipo kwenye hizi tenda zinazotangazwa na serikali na makampuni mengine pia. Kuna swala la uzoefu, na hili limekuwa linawakilisha wanaharakati wengi au wana vikundi hao ambao wanataka kutumia hizo fursa. Sasa unakuta kwenye vigezo na masharti naambiwa natakiwa uwe na uzoefu huu na huu na huu. Je, hao wanaharakati ambao wana nia njema na hao wana vikundi au serikali pia kwa ujumla, je, haioni namna yoyote ya kuwasaidia hawa watu kwa kuwapunguzia hivi vipengele vya masharti?
Okay. Kwanza asante sana kwa swali lako, lakini ningependa kusema kitu ambacho sikukisema hata mwanzo, kwa sababu sikutaka toa information nyingi sana. Lakini sasa nadhani kwa sababu tumeshapata information fulani, ngoja niwaelezee kitu kingine. Ukiwa katika kikundi kuna faida nyingi sana ambazo unazipata, pamoja na ukiwa unaomba zabuni hautaombwa dhamana. Kwa hautatakiwa kuwa na mtaji wa sehemu wa kuweka benki kama dhamana. Dhamana yako ni kuandika pale maelezo kwamba kweli nitatekeleza hii zabuni kwa uaminifu na nini basi. Cha kwanza, tofauti na zabuni nyingine ambazo labda ungeombwa aweke dhamana ya benki ya fedha au dhamana ya kitu fulani. Cha pili ni kwamba kwenye kikundi cha watu ambao unawaunda cha vijana kwa mfano, wameruhusiwa kuingia watu ambao sio vijana kwenye hii fursa, ambao unatakiwa 30% ya kikundi. Inawezekana mkawa mnasema si ni vijana tuko 10, lakini tungependa pia tuwaongeze watu wengine ambao wana uzoefu fulani kwenye kikundi chetu au kwa sababu fulani. Sheria inawaruhusu pia kuongeza watu 30% ambao ni watu watatu kwenye watu 10, si ndio? Ambao hao mnaweka kwa vigezo vyenu ambavyo mnaona, ili mradi tu hao watu wasio viongozi wa hicho kikundi. Kwa hiyo kama mna engineer ambaye yeye mnaona ni mzoefu na yeye pia na anaweza kufanya kitu, unaweza mkaweka kwenye hicho kikundi. Lakini kazi ambazo mnapewa kama vikundi nyingi ni zile ambazo hazina hivyo vigezo unavyovisema. Ndio maana mmetengwa. Fursa maalum kwa watu maalum. Kwa hiyo kuna vitu vigezo vingi ambavyo mnaondolewa tofauti na zile zabuni za kawaida. Kwa kama mfano swala la uzoefu, ukiona wameweka uzoefu, ujue ni tenda au ni zabuni ambayo kweli bila uzoefu huwezi kuifanya. Yaani zabuni ambayo bila uzoefu hautaweza kuifanya. Lakini zabuni kama ya usafi unahitaji uzoefu gani kwa mfano ili uweze kufanya usafi? Kama wewe mradi tumekufanyia tathmini, tumegundua kwamba kweli hivi vifaa unavyo na hao watu wa kufanya hiyo kazi unayo, tunaamini utafanya hiyo kazi. Lakini kuna baadhi ya zabuni ambazo kwa kweli utahitaji tu uwe na uzoefu. Na uzoefu unaopata wapi? Ni pale ambapo unajiunga na, kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Kuna wakati serikali ilitaka kuwawezesha hasa hawa makandarasi wa ndani, na inafanya hivyo mara nyingi, ikawaunga pamoja wakawa kama kampuni sita, wakajenga daraja moja ambalo ilibidi wapewe watu wa nje kwa sababu uzoefu wao ni mdogo. Kwa walivyounganisha pamoja wakawa na nguvu zaidi. Wakajenga daraja ambalo liliitwa daraja la mfano. Na ndivyo ambavyo hata kwenye taasisi sasa hivi hata kwenye mikoa wanafanya hivyo. Kama kuna zabuni ambayo tunasema hii inaweza ikaangukia kwa mtu wa nje, lakini hawa watu wa ndani tukiwaunganisha wanaweza kufanya. Tukaunganisha wengine wenye uzoefu, wengine hawana uzoefu, wengine wako hivi, huyu mwingine ana vifaa zaidi. Tukiwaunganisha pamoja combination hii bilioni 30 itabaki hapa ndani. Wakijiridhisha wanafanya hivyo makusudi kwa lengo la kuwawezesha. Wanasema splitting the tender, si ndio? Wanaikatakata ile tenda afu wanaiunganisha pap.
Nagawanya.
Wakiunganisha mnapata uzoefu. Kwa wakati mwingine kushiriki kwenye hizi kazi zinakupa huu kitu kinaitwa uzoefu. Kwa kama kuna uzoefu wataweka uzoefu, lakini mara nyingi sana kwenye kazi za vikundi maalum swala la uzoefu linakuwa mara nyingi kwenye tenda zao zinakuwa sio lazima sana.
Sawa, kwa kumalizia malizia, maana muda pia sio rafiki sana. Pengine nini kifanyike sasa ili jamii itumie fursa zinazotolewa kupitia tenda hizi za serikali?
Kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hii jamii inapata elimu ya kutosha kama walivyosikiliza hapa kupitia EFM. Naamini watu wengi sana walikuwa hawafahamu, lakini kupitia EFM sasa wamefahamu. Kwa cha kwanza ni elimu ya kutosha kwa umma. Cha pili ni umma pia kuiamini serikali inapowaelezea kwamba kuna fursa hizi, kwa sababu mwisho wa siku serikali inataka ufanye wewe mwenyewe kwa hiari yako.
Na kwa kuamka mwenyewe na kufanya. Usipoamka kwa kweli na yenyewe pia itakuwa imebaki na fursa zake. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na imani na vile vile usiwafuate wale watu ambao tunaita mawakala wa mambo mabaya. Yaani wao wenyewe ni kupinga tu. Ukiwaambia kuna fursa wanapinga, ukiwaambia hiki watakupinga, watakwambia hawa vijana ni vijana wameandaliwa.
Wanapinga hata jambo jema.
Wewe unaweza kuandaa vijana nchi nzima kwa ajili ya kushiriki tenda za serikali. Haitawezekana.
Bi Maria Mng'ong'o, kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mwananchi na kusiza hivi sasa?
Kwa jitahidi sana uwe hivyo.
Mi napenda tu wachangamkie kwa sababu fursa hizi kwa mfano kwa makundi maalum ni upendeleo mkubwa sana. Unaona kama alivyokuwa anasema Joseph. Kwa mfano kama mimi mfano ningekuwa naruhusiwa hata kufanya, ningekuwa nishachangamkia. Lakini napenda kuwaona wenzangu wakichangamkia hizi fursa, especially vijana. Tanzania nzima saizi tuna vikundi kama 98 vya vijana na tuna bilioni 900.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona fursa kubwa, vikundi havipo.
Namba ya simu.
Ulisema namba simu pamoja na barua pepe. Yeah.
Yes. Namba ya simu ya PPRA ukiwa na shida yoyote ile kuhusiana na zabuni ni 026 29 63 854, 026 29 63 854, au barua pepe andika ceo@ppra.go.tz. Tupate pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tupo kama PPRA_Tanzania, Twitter PPRA Tanzania, YouTube tuko PPRA Tanzania na Facebook PPRA Tanzania. Asante sana. Asante sana kwa EFM kwa kutupatia nafasi kubwa, na mimi tumefanya jambo kubwa kwa Watanzania, na asante pia kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa.